Kabla ya kuwapata ujauzito hawa watoto, nilikuwa natamani sana kuwa na mapacha, nikamwomba Mungu sana. Nikamwambia Mungu, wewe una watoto wengi, ila mimi nataka kwanza wawili tumboni mwangu. Lakini kwa baadaye nilipoambiwa kwamba nina watoto wawili, nilifurahi kwa sababu niliona kama nimejibiwa ombi langu. Sasa ndo nikawa nimefikia hali ya uchungu. Uchungu ukawa mkali baada ya kwenda hospitalini kwetu huko Nyang'wale. Wakasema kwamba hawawezi, maana walikuwa wakipima, wanashika kichwa cha mtoto, lakini ile hali ya kusukuma haipo japokuwa uchungu ulikuwa mkali. Ndo nikapewa rufaa ya kufika hospitali hii ya mkoa. Nikafika ninajifungua mtoto wa kwanza wa kike, huyu hapa. Baadaye dokta akanipima, huyu hapa. Alivyonipima akaona kwamba kuna mtoto mwingine ametanguliza mikono. Akaniambia, mama, tunaenda operation. Basi tukawa tumeenda haraka, nikafanyiwa operation, kaja kupumzika hapa. Baadaye ndo napewa watoto walioungana wawili na yule ambaye nilijifungua kawaida wakawa watatu. Yaani ukweli nimefurahi sana, yaani hata siliangalii hilo tatizo. Mimi namwangalia Mungu aliyenipa. Ninajua kama kweli Mungu amenipa kwa mapenzi yake, atafanya njia yoyote, watakuwa kila mtu sehemu yake, nitawafurahia kama alivyonijibu.
Kwa hiyo baada ya kumuona nesi, tumbo la mama bado ni kubwa, na kitu kingine kilimtatiza baada ya kupima akakuta mtangulizo wa kiumbe kinachokuja sio ule wa kawaida, kwamba aidha ametanguliza kichwa. Kwa hiyo ikabidi aite daktari. Kwa hiyo mimi nikaitwa kwamba kuna mgonjwa huyu wakuja kumuona. Basi kufika pale kweli nikakuta mama ameshajifungua mtoto wa kwanza wa kike, lakini baada ya kupima tumbo nikaona tumbo bado ni kubwa na inaonyesha pia kwamba lina watoto zaidi ya mmoja. Baada ya kupima njia nikagundua kwamba mtoto aliyekuwa anakuja alikuwa aidha ametanguliza mkono. Kwa hiyo akitanguliza mkono ni ngumu kujifungua kwa kawaida, anajifungua kwa operation. Yaani hiyo ni lazima, kama mama anakuja mtoto ametanguliza mkono, lazima ufanye operation ya haraka. Kwa hiyo kilichofuata ni kuambia tu wauguzi kwamba mama huyo aandaliwe kwa ajili ya kwenda kufanyiwa operation, na mama akajulishwa kwamba hauwezi tena kujifungua kwa njia ya kawaida. Hatukuchukua muda mrefu, kama dakika 20 tulikuwa tumeshafika theater. Mgonjwa akapasuliwa, na baada ya kupasuliwa mimi nilishangaa kwa sababu tukio hili ni tukio la kwanza katika shughuli zangu za operation. Baada ya kutoa miguu hivi, nikatoa watoto wawili ambao walikuwa wameungana.